Ugomvi umekuwa mkubwa kwa wapendanao hawa wawili, Sureya pamoja na Faruku, baada tu ya Faruku kugundua kwamba Sureya alikuwa anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea, yani mahusiano kati ya Garib Bey pamoja na mama yake, na alikuwa amemficha kwa muda mrefu. Kwa hiyo Faruku alikasirika sana na alimgombeza sana Sureya, na ugomvi ulikuwa mkubwa ambapo Sureya alikuwa anamtetea Esma Sultan, lakini Faruku alikuwa hataki kitu kile kitokee. Kwa hiyo jambo hilo lilitokea na ugomvi ulikuwa sio wa kawaida. Mwisho wa siku wakaanza kurushiana maneno ambayo yalikuwa sio mazuri kiukweli, na tunaona Faruku alimwambia Sureya sasa hataki Sureya ajihusishe na chochote kuhusu mama yake. Kwa hiyo Sureya anatakiwa kukaa kimya, na Faruku aliamua kuondoka mahali pale kwa hasira sana, huku akiwa hataki mazungumzo yoyote. Na tunaona baada ya hapo basi Esma Sultani alimtafuta Nurgul na kumwambia kwamba anataka muda wa chakula cha jioni basi wakutane familia nzima, yani watu wote wanatakiwa kukusanyika. Lakini Faruku, ukizingatia wakati huo alikuwa amekwisha kukasirika sana na alikuwa ameondoka kabisa, ameenda kutafuta sehemu ya kukaa na kutulia yeye akiwa anapunguza mawazo, hataki kuendelea akiwa anapunguza mawazo. Esma Sultani alikuwa hataki kabisa swala ambalo linaitwa kuendelea kujificha kwa muda mrefu, kwa sababu tayari jambo hilo limekuwa linajulikana na Faruku na Sureya pamoja na yeye na Garib Bey. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna siri hapo, kwa sababu watu karibuni watano wanafahamu siri hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja aliamua aende akaongee jambo hilo mbele ya watoto wake. Sasa Sureya tunaona leo anampigia Senem na kumwambia kwamba amekwisha kupima mimba, lakini amegundua kwamba hana mimba. Na ukizingatia wakati huo Senem naye alikuwa ametoka kupima muda huo huo na alikuwa amegundua kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo jambo hilo lilimuumiza sana Senem ambaye ni anti yake Sureya, baada ya kugundua kwamba hana ujauzito, lakini yeye alikuwa ana ujauzito. Na ukizingatia muda huo alikuwa anajisikia vibaya sana na kuogopa namna gani anaweza akamwambia Sureya kwamba yeye ni mjamzito. Sasa jambo hilo ndo ambavyo lilikuwa limetokea hivyo mpaka ilipelekea sasa hatua Senem akawa anatamani mimba ile ingekuwa ni ya Sureya na yeye angepima angekuta hana mimba. Kwa upande wa Adem leo tunaona anaota ndoto mbaya sana, anamuota mama yake akiwa anakimbia, na baada ya kukimbia alikutana na Dragon. Dragon alimtemea moto mama yake akawa amepoteza maisha kabisa. Swala la ndoto huwa ni jambo la kuzingatia sana na kuangalia ni nini maana ya ndoto hiyo. Sasa sijajua kama jambo hilo Adem atakuwa amezingatia au la, lakini jambo hilo ndo ambavyo limetokea kama hivyo.